Naitwa Anthony Peter Mavunde, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini. Leo tupo katika kata ya Hombolo Bwawani, eneo la Mkoyo, pamoja na viongozi wa kata na wananchi, sote kwa pamoja tukihamasishana kwa ajili ya kuanza kwa zoezi la ujenzi wa shule ya sekondari Mkoyo, ambao lengo lake kubwa ni kuhakikisha tunampunguzia mwendo mtoto wa Mkoyo kutembea umbali mrefu kuifuata sekondari. Niwashukuru sana wananchi kwa moyo wao wa kipekee waliojitolea, lakini pia niwashukuru viongozi wote wakiongozwa na Mheshimiwa Diwani. Niliona kwamba hii ni hatua kubwa ya kuifanya kuwekea mazingira rafiki watoto wetu hasa katika elimu ya sekondari, na ndio maana katika ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, lakini na pia kupitia ahadi za mbunge niliahidi kujenga sekondari, na leo tumeanza zoezi hili. Naamini kabisa kwamba tutaendelea na kazi hii kwa umoja na ushirikiano ambao tuko nao na wananchi, lakini pia serikali itatukuta njiani na naamini pia itatuunga mkono. Tunamshukuru sana Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kutenga fedha za ujenzi wa vyumba vya madarasa 15,000 nchi nzima. Imani yetu ni kwamba na sisi pia tutakuwa ni sehemu ya wanufaikaji, kwa sababu kwa zoezi hili ambalo tumelianza, maana yake pia serikali itatuangalia kwa jicho la kipekee ili tuweze kumkomboa mtoto wa Mkoyo kupata elimu iliyo bora. Leo tunaandika historia kubwa kabisa, kwa sababu tangu kuumbwa kwa ulimwengu leo ndo wananchi wa Mkoyo wanashuhudia kuanza kwa zoezi la ujenzi wa sekondari ya kwao ambayo itawafanya watoto wao wasome eneo hili. Kwa hiyo ni jambo kubwa la kipekee la kihistoria, na tuko tayari kuiona ndoto hii inatimia kama kiongozi, lakini vile vile pamoja na wananchi wangu. Rai yangu ni kuendelea kuwaomba wananchi maeneo tofauti kwamba serikali peke yake haiwezi, mbunge peke yake hawezi, diwani peke yake hawezi. Kwa pamoja tunaweza kuiletea nchi yetu maendeleo. Hivyo tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunalipeleka mbele gurudumu la maendeleo.
Kwa jina naitwa Asedi Matayo Ndajiro, ni diwani wa kata ya Hombolo Bwawani. Sina budi kwanza kumshukuru mbunge kwa ujio wake na kumshukuru mbunge kwa kujitoa kwake, kumshukuru mbunge kwa maono yake. Leo hii tuko hapa eneo la Mkoyo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa shule ya sekondari. Tunaanza hapa na madarasa mawili, lakini sehemu kubwa ni mchango wa mbunge. Lakini kupitia hapo pia wananchi nao wana sehemu yao, sababu wao wanachangia upande wa kuchimba, kusogeza maji, pia usogezaji wa mawe. Kwa fursa hii ambayo tumeipata imekuwa ni adha kwa wanafunzi kutoka hapa kwenda kama kilomita 7-8 kufuata sekondari Hombolo Bwawani. Lakini kupitia hili litawasaidia sana watoto wetu wanaotoka Mkoyo, kwa sababu hapa katikati ni eneo ambalo lina pori. Pori hili limesababisha matatizo mengi, hasa watoto wa kike wengi wameshindwa kumaliza kutoka form 1 kwenda form 4. Hili kwa kweli tunamshukuru sana mbunge wetu Anthony Peter Mavunde kwa kujitoa na hatimaye leo kuanza ujenzi wa shule ya sekondari ambayo itakuwa ni mkombozi kwa wananchi wa Mkoyo na watoto wao. Kwa hiyo kupitia hilo mimi sina budi kutoa shukrani na naahidi wazi kwamba tumeanza, nina imani tutamaliza salama. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Dora Nataneli Maile. Natoa asante kwa mbunge kwa kutuletea maendeleo ya kijiji. Kwanza tunashukuru watoto wetu walikuwa wanahangaika kweli. Lakini yote hiyo tunampa Mwenyezi Mungu ambariki, aendelee na moyo huo huo.
Kwa majina naitwa Zakaria Amani Manyika. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa mbunge wetu kutuwezesha kuanza msingi wa sekondari. Kwanza itapunguza mimba za watoto wanaoenda kusoma sekondari, hasa hasa watoto wa kike. Pia tutapata kuwa na faida ya watoto wale kusoma hapa hapa karibu, ambaye sekondari itaanzishwa hapa hapa Mkoyo.